Hatutanunua matusi na madharau na vita, tutanunua kazi, na hiyo kazi ndio tutawekelea kwa meza ili tukupatie ile ambayo umeturudishia, ambayo ni dignity na shukurani. Mimi kule Githunguri ni kampeni mkubwa sana, ninasema William Ruto na Kithure Kindiki lazima waendelee na kazi after 2027. Kwa hivyo nasema William Ruto ni two term, Kithure Kindiki ni two term, na Gathoni Wamuchomba ni three term. Team. It is true, Betty. Mimi ni mmoja wa wale walikuwa wanasema Rais William Ruto hakuna kazi anafanya. Na nimetangaza Kenya yote nikasema hakuna kazi mimi naona imefanywa. Lakini nimefika pahali nikaona ni ulimo. Kwa sababu huwezi sema hakuna kazi inafanywa na pahali unaishi unaona soko inajengwa. Pahali unaishi nyumba za affordable zinajengwa. Pahali unaishi barabara za Mau Mau zinamalizwa. Na mimi nikasema if you can't fight them, if you can't fight them, Excellency, I keep asking for forgiveness from you. Kwa sababu kama kuna mtu amekushangilia na vita kali ni mimi. But I'm very grateful, Your Excellency, because you are one that leader who listens. Na wakati nilikutangaza nikasema kahawa yetu imeanguka, factory zetu zimefungwa, mabati ya factory imeenda, ulinisikiza. And I am here to confirm as a leader, I'm not following you because of narratives. I am following you because of what you have been able to do, especially for my coffee farmers and coffee farmers of Kenya. I am forever grateful. Rais, pahali mimi nimechaguliwa kunaitwa Githunguri. Na Githunguri tulikuwa na over 17 coffee factories ambazo zilikuwa zimefungwa. Wakulima wakaanza kukata miti ya kahawa. As I stand here today, Your Excellency, those 17 coffee factories are fully operational na wakulima wameanza kulipwa over 120 shillings per kilo of coffee. Jameni, hata kama wewe uko na roho chafu, huwezi kuona hiyo ni kazi mzuri, useme kazi ni mzuri. Hiyo pesa, Your Excellency, wakulima wangu wanalipwa 123 shillings, wengine 117, wengine 135. Hata huko Kirinyaga kuna wange wamelipwa 155. Excellency, hiyo pesa haijaingia kwa mfuko ya Wamuchomba. Hiyo pesa imeingia kwa wakulima ambao walikuchagua asubuhi na mapema, and on their behalf, because they don't have a voice to tell you thank you. As a farmer who delivers our coffee in Gathiroine Coffee Factory, Your Excellency, I am here to announce without any shame that you have done it for us, and we are grateful that you have done it for us. Rais, hizo factory zilikuwa zimeibiwa mashini za kupump maji. Ulituma waziri wako wa cooperative akakuja kwa cooperative zetu. Ametuwekea eco pulpers, ametuwekea solar dryers, na recently, Your Excellency, wacha nikupatie smile. Kwa sababu zile madeni zilikuwa zimetukalia sana za coffee factory, uliamrisha bunge la taifa tuweke 2 billion shillings tuanze kulipa madeni. Your Excellency, I stand here. Ile cooperative mimi napelekanga kahawa kule kwetu Githunguri inaitwa Komothai Coffee Factory. Tulikuwa na deni ya 57 million na umetuletea 29 million waiver ya madeni ya kahawa. Kwaria ma andũ aitũ a Murang'a, ona mũndũ angĩkorwo nĩ mũcong'i atĩa, ona angĩkorwo nĩ mũhĩnju atĩa, tũtingĩaga kuga ũndũ wake mwega atwĩkĩire. Mũthuri ũyũ nĩ arumĩtwo mũno, nĩ acambĩtio mũno, nĩguo kana tiguo? No gĩko kĩega nĩ gĩko kega. Excellency, I pray that the clergy here will have an opportunity to thank you and to thank God for you, for what you have done for us. Andũ a Murang'a nĩ ndakena, ndoka ngĩonaga barabara cia Mau Mau, ndona ona inyuĩ no mũrakĩrwo bara ta ũrĩa tũrakĩrwo, ndona thoko no mũrakĩrwo ũrĩa tũrakĩrwo. Rĩu niĩ ngũikara haha he William Ruto, ngũikara ngĩmũnyitagĩrĩra na ngĩmũhoyagĩra, Na hoe Ngai ati 2027 hatutanunua matusi na madharau na vita, tutanunua kazi, na hiyo kazi ndio tutawekelea kwa meza ili tukupatie ile ambayo umeturudishia, ambayo ni dignity na shukurani. Mimi kule Githunguri ni kampeni mkubwa sana, ninasema William Ruto na Kithure Kindiki lazima waendelee na kazi after 2027. Kwa hivyo nasema William Ruto ni two term, Kithure Kindiki ni two term, na Gathoni Wamuchomba ni three term.
Asante sana, mpigieni makofi. Thank you muno Gathoni Wamuchomba. You know, Your Excellency, and allow me to acknowledge the Regional Commissioner ako hapa, tunakushukuru sana, na the Regional Police Commander, ninaona wote, asanteni sana kwa kuja hapa. Your Excellency, the last time you came here, you landed at Geshagine, you supported Geshagine Secondary and Geshagine Primary. Today, we are sure that you are going to support Geshagine, Githumu Boys. Lakini ombi ya mwisho, we have Githumu Mixed. It's a day school hapa. Tunakuomba Your Excellency na Wahu Primary, hata wao ukiwatafutia kitu kidogo kitu kidogo, tutashukuru. Kindly support for us those two schools. They surround the community ama they're the school within the surrounding. Your Excellency, mimi ninamaliza na wimbo. Ninataka usikize huo wimbo, usisikize sauti, usikize maneno. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. From my life first cry to my final breath, Jesus commands my destiny. Mimi nitategemea Mungu na mimi sitaabudu watu ili nielekee mahali ninataka kuelekea kisiasa. Mimi nitaabudu Mungu peke yake.
Kafika tu miaka tumepewa 5, and for sure 2027 people will come. As people come to woo you, ask them, what have they done? What can they show that they have either done for this Republic of Kenya or they want to do for this country? Kwa sababu watu wa maneno ni wengi. And I want to thank the church today that you have stood where you stood in the beginning. The church stood and prayed for His Excellency William Ruto, even when some of us were not on his side. Lakini Mungu alikuwa katika side yake na Mungu akasimama na yeye, akashindana na hata the previous government, and God gave him victory. And my challenge to the church today, huyo Mungu ambaye tulisema si uchawi ni maombi, kwani kanisa huyo Mungu alibadilika? Hilo ndilo swali langu ambalo nitauliza siku ya leo. So even as we welcome Your Excellency here in Githumu, we thank you for the gestures. Tunajua kuna wengi Mungu amebariki. Kuna marais wengi Mungu amepatia hata pesa nyingi sana, lakini hatujaona rais ambaye amejitolea kwa kujenga nyumba ya Mungu. Hatujaona rais ambaye amejitolea to touch people's lives. You have seen that lady there mwenye alichomeka. Tumeona mtoto ambaye ako na cerebral palsy. Which president has gone to that level? Hata anaendelea kutafuta ule mtu ako pale chini kabisa. Your Excellency, I might not have anything to give you, and my vote might be only one, but at least I have friends. And when I looked at this young man, Githumu boys, mko? Mko? Na si 2027 hata nyinyi mko? Mko kadi? Mimi nataka kuambia huu muungwana kwa sababu mnaona leo maneno itakuwa sawa, eh? Mnataka nini, lunch ama mnataka kukuyaje? Mnataka? Mnataka wapange? Mnataka wapange? Basi mnaona hata smile yake tu anakaa kama vile nyinyi mko. Lakini wacha niwaulize jameni, kwa sababu leo anawapanga, lakini 2027 pia nyinyi mtampanga na mtaongeleza wazazi wetu. Are we going to talk to our parents? Tuambie, move the guy who means well for this country. It's only one, William Samoei Ruto. So Your Excellency, labda some of us wengine tumekuzoea, wengine uliwasaidia wakafanya siasa, wengine mpaka ukawapatia pesa ya campaign, lakini wamekuacha.
But I want to tell you, there is God in heaven. Continue doing well na Mungu atakulipa. Your Excellency, nikimalizia, as Betty has said, when my mom, they had an accident, where you launched the road, hapo juu kidogo ndio walipata accident with my father. And my mom passed on vile alifika hapa, and the person who assisted us, hata mwenye kunipigia simu alikuwa ni huyu Pastor Emon. I'm always grateful, Pastor. Na kanisa na AIC Mission Hospital walijaribu, lakini we lost our mother. But our father was able to be taken to further treatment, and even today he sent his alarms. He's almost turning 90, Your Excellency. Mungu amekuwa na yeye. So, Your Excellency, what Betty has mentioned about the ambulance, tukianzia tu ambulance na hiyo HDU, and this hospital also caters for a lot of watu wengi, maternity wanakujanga pia hapa. Watu wengi kama ni admissions wanakuwa hapa. If you're able to do something, at least get an ambulance for them, HDU, na tuwaexpandie hii hospitali. Itaendelea sio kusaidia watu wa kanisa peke yake, but the entire community. So I thank you, Your Excellency. Mungu aku.